Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibuni ndugu zangu katika kipindi chetu cha katekesi na sala, mafundisho ya imani, na kauli mbiu Tuwashe Moto wa Mapendo ya Mtakatifu Magdalena wa Kanosa, mwanzilishi wa shirika la mapadre, watawa, walei na wasekulari wa mishonari wa Kanosa. Leo tunaiona siku ya Alhamisi Kuu. Siku hii Yesu alianzisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu na upadre. Kwa sakramenti hizi Kristu anatufundisha upendo na utumishi. Kwa namna gani aliashiria haya na anatufundisha nini kwa safari yake ya Alhamisi Kuu? Alikubali kutoa mwili na damu yake kama sadaka kwa ajili ya wokovu wa Agano Jipya. Sadaka hii ilimpendeza Mungu Baba hadi akaamua kusamehe dhambi zetu. Hii ilikuwa ni ishara ya upendo kwa Mungu Baba yake na kwetu sisi binadamu. Na upendo huu unaitwa agape. Anatufundisha kwamba aina hii ya upendo kwa Mungu na jirani yangu inatuwezesha kujitoa sadaka katika kazi, wito, majukumu, maisha, masomo, utume na utumishi wetu. Kwa kuwa mtii mpaka kifo msalabani, cha maumivu, mateso makali na aibu, anatufundisha kwamba upendo hauhesabu gharama, ila unatafuta manufaa ya wengine. Daima tujiulize, upendo wangu unatafuta faida binafsi au manufaa ya wengine? Kristo alifanya hivyo kwa ajili yetu. Ndo maana pale pale kwenye hiyo karamu alidiriki kumtawadha Yuda mwana wa Iskarioti miguu, japo alijua kwamba atamsaliti na kumtoa muda si mrefu. Upendo usamehe toka ndani na haulipizi kisasi. Anatufundisha roho ya utumishi ambayo inathamini kila mtu, hata adui, kama alivyomthamini Yuda Iskarioti. Alipoona shida na tatizo, hakukaa kimya. Alijaribu kutafuta namna ya kumwokoa na kumsaidia mtu. Aliwaambia mitume wake, atakayechovya mkono pamoja nami ndiye atakayenisaliti. Kumbe anatufundisha kwamba ni upendo unaosamehe, ni upendo unaokuwa kutumikia kwa moyo mweupe, bila kujali wala kuangalia nimetendewa nini, nimekosewa kwa namna gani. Na kutaka kulidhihirisha hilo, alitwaa mkate akaumega, akawagaia wale mwili wake. Upendo unaojimega na kujitoa kwa wengine. Anatufundisha kuwa tayari kujitambua, kuwatambua wenzetu, kutambua uwezo wetu Kisha kuona na kutambua shida zao na kujua ni nini tutende. Alipomuona Yuda na kumtambua, alimtawadha miguu. Alipomuona Zakeyo, mwanamke Mkanaani, Mateyo, mwanamke aliyekamatwa katika uzinzi, alifanya kitu. Wenzetu wanapotukosea au tunapoona shida zao, tunaitikiaje wito wao? Kumbe nguvu ya Ekaristi Takatifu aliyotuachia, kila tunapoipokea kwa imani na maandalizi sahihi, inatubadilisha, inatufananisha naye na kutupa uwezo wa kutenda kama alivyotenda yeye. Tunapoipokea Ekaristi Takatifu, tunakuwa tumejiandaa kwa kiasi gani na tunakuwa katika hali gani? Na je, inabadili maisha yetu ya kila siku? Kwa tendo hili la Alhamisi Kuu linalotufundisha upendo na utumishi, anatufundisha ya kwamba tunapotumikia tuwaamini wengine na pia tuwape muda wa kubadilika. Usiku wa siku hii Petro alimkana mara tatu, lakini bado Yesu alimpa fursa ya kuongoka kwa kumtazama kwa upendo. Tunawachukuliaje wanaotukosea na wanaotukosesha? Ni upendo wa kuwatakia wengine mema. Aliamua kuandaa karamu kwa ajili ya wale aliowapenda na walio wake. Kujaribu kumsaidia Yuda Iskarioti kujitambua na kubadilika kulimpa Yuda nafasi ya kumrudia Mungu. Lakini bado Yuda alishindwa kuamini na kumrudia. Akaendelea na lengo lake. Alipomtazama Petro alijitambua, akamrudia Mungu. Wewe na mimi tunaitikiaje mwito na mwaliko wa Bwana wa kumrudia? Tunajitambua kama Petro au Kristo akisema chovya mkate pamoja nami na chovya na naendelea na maisha na mipango yangu kama kawaida. Vyovyote vile ni vyema, kwani Mungu katupatia akili na utashi wa kuchagua. Lakini je, niko tayari kuchagua fungo hilo hadi matokeo yake kama alivyofanya Yudas? Anatufundisha upendo unaowatakia wengine mema na kuwatia moyo. Baada ya kula, alikwenda na wanafunzi wake Getsemani kusali. Wanafunzi wake walipolala usingizi, aliwaamsha, lakini yeye binafsi bado aliendelea kusali. Na wakati wa kukamatwa kwake ulipokaribia, aliwahamisha. Kwa vitendo aliwaonyesha la kufanya. Hivyo ninavyoishi kama mzazi, Mlezi, kiongozi, mfanyakazi. Siku nikitoka nawaachia watu mfano gani wa kuiga? Tuwe wote kesho tunapoitafakari siku ya Ijumaa Kuu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.